Threat in Kakamega County.
Na kwingineko, zaidi ya wafanyikazi 300 ambao waliostaafu waliofanya kazi katika kiwanda cha Pareto hapa nchini wamemtaka Rais William Ruto kuingilia kati ili waweze kulipwa malipo yao ya uzeeni. Wafanyikazi hao wameikashifu serikali kwa kuchelewa kutoa malipo hayo ya shilingi bilioni 2.5 ambayo yamechelewa kwa zaidi ya miaka 10 sasa. Wanadai hii ni hatia baada ya mahakama ya mwaka 2016 kuamrisha kampuni hiyo kuuza baadhi ya mali yake zikiwemo nyumba na mashamba ili kupata fedha za kuwalipa wafanyikazi hao wa zamani.
Ni kilio cha zaidi ya watu 300 ambao walifanyia kazi kiwanda cha Pareto kilichoko jijini Nakuru, wakiitaka serikali kuhakikisha mchakato wa kuwapa malipo yao ya uzeeni. Baada ya kutumika ujanani kama wafanyikazi kwenye kiwanda hiki, wafanyikazi hawa wanasononeka uzeeni mwao baada ya mpango wao wa pensheni kuzama na shilingi bilioni 2.5.
About 12 years ago, this scheme was mismanaged. The employer failed to submit or to remit the contributions which were supposed to be due for the scheme to be well funded.
Wafanyikazi hawa walifika mahakamani mwaka wa 2011 wakitaka mahakama itoe amri ya kushinikiza kiwanda hicho kuwalipa. Kiwanda hiki kimekumbwa na matatizo ya kifedha tangu mwaka wa 2003. Mahakama iliamua kesi hiyo mwaka wa 2016 ikiamurisha kiwanda hicho cha serikali kuwalipa pesa zao na marupurupu.
Or if they didn't have any finances, then they would have their assets sold so that liquidated so that they would pay the pensioners. But ever since that time, these people have not been paid yet.
Bodi ya kampuni ya Pareto ilitambua vipande 13 vya ardhi, baadhi yake vikiwa na nyumba kama mali ambayo ingeuzwa. Kupitia aliyekuwa waziri wa kilimo wakati huo Peter Munya, kampuni hiyo iliomba idhini kutoka kwa Wizara ya Fedha ili kuuza mali hiyo mwaka uliopita.
And they agreed to that request. And they wrote back to the Minister of Agriculture, indicating that they have forwarded the request for approval of the cabinet approval. After that, matters would proceed to the liquidation of those assets that they had identified.
Licha ya hayo, wafanyikazi hawa wamesema kuwa hawajapata mawasiliano zaidi kutoka kwa serikali huku wakiendelea na maisha ya ufukara.
They should have been enjoying their sunset years by getting their monthly pension. We have lost more than 60 pensioners. And as we are talking, one of our colleagues who died 2 weeks ago, the preparations for his burial is going on.
Nilikuwa naangalia welfare ya watu. Sasa nikisikia vile watu wanakufa, wengine nawaona hata manyumbani mwao wamegonjeka, wengine wanakuwa referred waende hospitali zingine mahali wangefaidika, but they cannot afford sababu hakuna pesa.
Hata hivyo, wamemtaka Rais William Ruto kuhakikisha kilio chao kimesikizwa kwa haraka.
Serikali ione itafanya nini, sababu for sure 2.5 billions serikali ikitaka itatuitia hii pesa.
Our pension is held somewhere. We can't be given these cash transfers. We can't benefit as senior citizens from the programs the government has. And so you can see that kind of predicament that we are in.
Kennedy Gachuhi, KTN News, Nakuru County.
Na kaunti.